Kwa jina naitwa Imakulata Nyambuli Chacha Matiko. Ninashukuru sana, mimi ni mwenyeji wa hapa kijiji cha Nkende. Ninashukuru kwa sababu Mairo amenisaidia mjukuu wangu huyu, ni miaka mingi nimeshughulika naye. Kwa hiyo ninashukuru, yani moyoni mwangu sijui najisikia, yani najisikia raha sana. Yani ninashukuru na watu wengine ambao wana hela wao wanasaidia walemavu kama hao au watu wenye matatizo mbalimbali, hata mtu kama anaumwa wao wanawasaidia. Kwa kweli nilikuwa nimehangaika na huyu mtoto miaka mingi, tangia na miaka 4 mpaka sasa hivi ana miaka 14. Na babake alikuwa amepotelea ziwani, sina mtu wa kunisaidia. Maana nilikuwa nimetembea huku na huku, huku na huku. Ndio kuna shirika lingine lilikuja likanisaidia. Kumpeleka shuleni, nilikuwa nabeba napeleka shuleni, narudisha, naleta ndani, hata nani nyumbani. Hata mvua ikinyesha nilikuwa nakimbia na dishi na manguo naenda kumfunika namtoa shuleni Nkende. Lakini lile shirika na lenyewe lilinisaidia, lilikuja likamwangalia kipindi nilikuwa nahangaika naye kwenda huku kwa Winani. Wakanisaidia, wakamnyoosha miguu, wakamletea manani machuma ya kuvaa mguuni. Afu baadaye wakawa wanakuja wanamwangalia mpaka mtoto akapona, ndio wakamletea kibasikeli. Kibasikeli kile alikuwa anaendesha, nimekishikilia anaendesha, lakini kilikuwa kinamuangusha. Sasa baadaye tena kuna mlemavu mwingine naye akampa kibasikeli kama kale kwa hospitali. Nikawa namsukumia. Kwa hiyo ninashukuru sana ndugu Mairo amenisaidia huyu mtoto mlemavu. Yani nashukuru, yani sijui, yani Mungu sijui atampa nini.
Mi kwa jina naitwa Mairo Maro Ansaku, ni mfanyabiashara wa mjini Tarime. Nimeguswa na swala la hawa walemavu, na baada ya kuwa nimeguswa na swala la huyu mtoto Matiko, nimeona ni vema nimwezeshe usafiri wa baiskeli aweze kuwa na unamwezesha kumfikisha shuleni, maana ni kijana naona anajitahidi kwa maana hata shuleni anafanya vizuri, lakini amekuwa akipungukiwa usafiri. Baada ya kuwa nimeguswa, lakini si kwa Matiko tu, kuna watu wenye mahitaji mbalimbali ikiwemo walemavu wengine tofauti na hawa, nimekuwa nikiwasaidia wakiwemo albino. Kuna dada mwingine alikuwepo hapa ni kipofu pia, naye nimemsaidia, ameweza kwenda kusoma kule Mwisenge na wengine. Sasa labda tu niseme tu kwamba rai yangu kwa wale watu ambao wanaguswa na hili, basi waweze kuwasaidia, kwa sababu hiki nilichokifanya, wapo wengi wenye mahitaji kama haya, na wako vijijini watoto ambao hawana uwezo, wanahitaji kusaidiwa ili waweze kusoma, kama nilivyomsaidia huyu mtoto Matiko ambaye ni mtoto wa mtaani, mtaa wa Itebe hapa. Niliguswa kweli, maana nimsaidie ndugu mtangazaji.
Majina naitwa Joseph Sinda Magutu, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino wilaya ya Tarime. Kimsingi ni kwamba sisi katika wilaya ya Tarime, chama cha watu wenye albino, tumeweza kuanzisha mradi ambao unatuwezesha kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo wa kumudu mahitaji yetu ya kila siku. Mradi huo ni mradi wa ufugaji wa kuku, ingawa tumeshauanza, lakini bado tuna changamoto ambayo inatukabili kwa sababu yule mfadhili ambaye alituwezesha kuweza kuanzisha mradi huo aliteleza wakati akiwa kwenye ukumbi wa AICC Arusha, akavunjika mkono. Kwa sasa tuna uhitaji wa chakula cha kuwezesha wale kuku waendelee kuishi. Lakini katika mradi huu kuna baadhi ya wanajamii wa Tarime akiwemo Mr. Mairo, mmiliki wa Mairo Filling Station, aliweza kuwa moja ya wasaidizi au wawezeshaji wa kufanikisha mradi huu, lakini pia amekuwa akichangia mahitaji mengi ambayo tulikuwa tukifika kwake tukimweleza, basi anakuwa mstari wa mbele sana kuweza kutuunga mkono kuhakikisha kwamba watu wenye albino au watu wenye ulemavu tunaweza kufikia malengo.
Mi kwa majina naitwa Sara Marwa, ni mlemavu wa macho nisiona kabisa. Yaani lazima ninaongozwa na mtoto, yaani asipokuwa mtoto lazima yani nakuta niko mwenyewe, siwezi mwenyewe kutembea, lazima niongozwe na mtoto. Yaani kama sasa hivi kuna Kimbaki ameweza kunisaidia na mzee Mairo.
Okay. Nini sasa wito wako kwa jamii kusaidia watu wenye ulemavu?
Yaani jamii yani iweze kututazama kwa sababu Kuwa kipofu sio kwamba ni mojawapo kupoteza yani nanili kupoteza yani kama unahitaji kama kipato fulani. Ina maana kwamba jamii ikitutazama na sisi tukapata angalau yani mahitaji, yani tukapata na sisi kazi hata ya kujipatia kipato, hata kama ni 200 kuingiza hata shilingi 100 au 50, ina maana kwamba tutasaidia pia na sisi ambao jamii inayotusaidia nyumbani kwetu. Changamoto ni kwamba yani tukienda kuilalamikia serikali, watu wenye ulemavu wa viungo huwa yani kama vile hawatusikilizi mahitaji yetu wala kilio chetu. Ina maana kwamba yani wanaangalia sana upande wa walemavu wa albino. Na maana kwamba sisi tukipeleka pale hata tukiomba mahitaji au msaada tusaidiwe, yani ni kama vile serikali hili halitazamii sana.
Mimi naitwa ndugu Yohana Kemene, huwa ni mkazi wa wilaya Tarime, na pia mimi ni mwenyekiti wa watu wenye ulemavu. Na zaidi yote, kwa sababu sisi ni walemavu, tunaendea wadau mbalimbali ili waweze kutusaidia. Ila sasa kwa kipindi hiki Mungu amesaidia huyu ndugu Mairo ameweza kujibu jibu la ndugu yetu mmoja hapa kwa kununulia baiskeli moja. Kwa jambo hilo tunamshukuru sana, na tunaomba kwamba Tarime nao wote ambao wana uwezo ambao Mungu amewawezesha waweze kuchukua jukumu kama hili, ili waweze kusukuma jamii ya wenye ulemavu na wao wapate kitu kidogo cha kuweza kujimudu kwa ajili ya kuchongea kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine, ili na wao waweze kukabili masuala yao kama wananchi wengine, ili waweze kujiendeleza katika uchumi wa taifa na kuliendeleza taifa. Na sisi pia, maana mtu mwenye ulemavu si kwamba huwa amelemaa na akili hawezi kuchangia hata pato la taifa. Anaweza akachangia akipata nyenzo kama hii. Leo ndugu Mheshimiwa Mairo ametusaidia, ambaye naye ameitika kwa ajili ya kusaidia mlemavu. Amemwonea huruma baada ya kuwa anapita anamuona, akauliza, jamani, huyu nitamsaidiaje? Ndio tukakutana naye, basi nikamwambia vitu hivi tunavitengeneza sisi walemavu, ichapo tuna changamoto nyingi kwa sababu inatengenezwa, walemavu wengi wanavihitaji na ni wengi, kama robo ya watu wakazi wote wa Tarime ninaamini kwamba huwa ni walemavu.
Jina naitwa Mzee Wambura Kisege, alimaarufu Mzee wa Thank You huko Ribuya kutoka Itebe Nkende, Tarime. Hiki kitendo cha huyu bosi Mairo, mkurugenzi wa Mairo Filling Station, kumkabidhi nani baisikeli hii kinatakiwa kiigwe na baadhi ya matajiri, si baadhi ya matajiri tu basi hata watu wenye uwezo katika jamii mbalimbali ambazo zinatuzunguka katika Tanzania. Thank you huko Ribuya, ubarikiwe na Bwana.